Hamjambo wapenzi wa Kiswahili, karibuni tuchambue msamiati wa Kiswahili wa siku ya leo. Tuanze. 1. Ostrojeni. Ostrojeni maana yake ni homoni inayokuza sifa za kimaumbile kwa wanawake kama vile sauti, matiti na kadhalika ambazo humtofautisha na mwanaume. Ostrojeni ni homoni inayokuza sifa za kimaumbile kwa wanawake kama vile sauti, matiti na kadhalika ambazo humtofautisha na mwanamume. 2. Pajama. Pajama ni nguo au mavazi yanayovaliwa wakati wa kulala. Pajama ni nguo au mavazi yanayovaliwa wakati wa kulala. Neno la tatu ni taarabu. Taarabu ni muziki wenye mahadhi ya mwambao wa Afrika Mashariki unaochanganya hala za Kiarabu, Kihindi na Kizungu. Taarabu ni muziki wenye mahadhi ya mwambao wa Afrika Mashariki unaochanganya hala za Kiarabu, Kihindi na Kizungu. Msamiati wetu wa nne ni taasisi. Taasisi ni chombo cha kitaaluma kinachotoa mafunzo fulani au kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali. Taasisi ni chombo cha kitaaluma kinachotoa mafunzo fulani au kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali. Msamiati wetu wa tano ni tafsiri. Tafsiri ni ile hali ya kueleza maana ya maneno ambayo yameandikwa katika lugha moja iwe katika lugha nyingine. Kutafsiri ni kueleza maana ya maneno ambayo yameandikwa katika lugha moja ili yawe katika lugha nyingine. Sita, tuna neno ukalimani ambao ni kazi ya kutafsiri maongezi au mazungumzo. Kazi ya kutafsiri maongezi au mazungumzo ni ukalimani, na anayefanya kazi hiyo ni mkalimani. Mkalimani. Neno letu la saba ni ukambe. Ukambe ni hali ya kupigapiga miguu majini kwa nguvu wakati wa kuogelea. Hali ya kupigapiga miguu majini kwa nguvu wakati wa kuogelea tutaita ukambe. Msamiati wetu wa nane ni ukaguzi. Ukaguzi ni tendo la kupima ubora au upungufu wa kitu. Tendo la kupima ubora au upungufu wa kitu tutauita ukaguzi. Msamiati wetu wa tisa ni zahama. Zahama ni vurugu nyingi zinazoambatana na kupigana au fujo kubwa, pia ni ghasia kubwa. Zahama jina jingine ni fujo kubwa au ghasia kubwa ambayo maana yake ni furugu nyingi zinazoambatana na kupigana. Msamiati wetu wa nambari ya 10 ni usono. Usono. Usono ni namna ya kupumzisha mwili baada ya shughuli nyingi. Namna ya kupumzisha mwili baada ya shughuli nyingi au namna ya kujiburudisha tutaita usono. 11. Mlalahoi. Mlalahoi ni mtu anayeishi maisha ya dhiki kutokana na kuwa na kipato kidogo. Mtu anayeishi maisha ya dhiki kutokana na kuwa na kipato kidogo huitwa mlalahoi. 12, tuna neno kizoro. Kizoro ni mtindo wa kuvaa buibui ambapo kitambaa cha mbele cha buibui hilo hufunika uso wote ila macho tu. Hii inaonekana sana sana na Waislamu. Wengi ambao wanaovaa buibui watavaa kizoro, ambao ni mtindo wa kuvaa buibui ambapo kitambaa cha mbele cha buibui hilo litafunika uso ila macho tu. Neno letu la 13 ni kinyunya. Kinyunya ni unga uliokandwa na kufanywa kimelea cha kutengenezea vyakula kama mahamri andazi, kaimati na aina nyingine za vyakula vitokanavyo na unga wa ngano. Jina jingine la kinyunya ni kitonge. Ile hali ya kukanda unga na kuufanya huwe unaweza tengeneza chapati, mahamri, andazi, kaimati. Kwa kimombo tunaita dough ama ni dough unavyotamka, eh? Ndio kinyunya au kitonge. Msamiati wetu wa 14 ni idimari. Idimari ni ugumu wa maisha ambao huwa wa kipindi fulani. Idimari ni ugumu wa maisha ambao huwa kwa kipindi fulani. Jina jingine la idimari ni umasikini au ufukara. Umasikini au ufukara ni jina jingine la idimari. Msamiati wetu wa 15 ni dura. Dura ni ndege ambaye ana uwezo wa kuiga sauti mbalimbali na mwenye mdomo uliopinda, rangi ya kijani shingoni na mkia mrefu. Jina jingine la dura ni kasuku. Kasuku au dura ni ndege ambaye ana uwezo wa kuiga sauti mbalimbali, mwenye mdomo uliopinda, ana rangi ya kijani shingoni na mkia mrefu. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya kuelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama huja subscribe, tafadhali pia ningekusihi uweze kupenda video zangu. Shukrani za dhati kwa walio subscribe tayari na wanaotazama, wanaopenda na kuniandikia jumbe fupi. Jambo hili hunifurahisha na kunitia motisha wa kuzidi kuwaletea video nyingi za kuelimisha. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.